Determination, kwamba hii kazi, kumbe hii kitu ina madhara bwana. Kuanzia leo naamua kubadilika. Ukaamua kutoka ndani ya moyo wako, I'm deciding to change. Inawezekana utabadilika. Kwa hiyo unaanza na maamuzi binafsi kutoka ndani kwamba I want to change, nataka kubadilika. Ukiweka azima ya kubadilika itawezekana. Alafu sasa ndo inafuata ikisukumwa na maombi, sio kuomba peke yake. Watu wengi sana wameomba, watu wengi sana wameombewa na bado hawajaweza, kwa sababu hilo la kwanza hawajafanya. Self determination, kuweka azima. Chochote utakachokiamua kukifanya dunia hii kitafanyika. Iko kwenye uwezo wako. Unaweza ukafanya mambo makubwa kuliko yale unaoweza kujifikiria. Ukiamua tu inawezekana. Katika swala la maamuzi nizungumzie mfano wa kijana mmoja. Siku moja aliitwa na walimu wake shuleni. Wakamwambia, kijana, chukua hii barua mpelekee mamako, na usije hapa shuleni mpaka mamako akikupa jibu au barua nyingine tena. Kwa hiyo kijana hakujua barua imeandikwa nini, akampelekea mamake. Mama akafungua ile barua akaisoma kutoka shuleni, akaanza kulia. Akalia sana. Akamuuliza, kwa nini unalia mama? Mama akaona nikimwambia huyu mtoto ataumia sana. Mama akamwambia hivi, walimu wamesema hivi pale shuleni, katika watoto wote wewe ndiyo mtoto mwenye akili kuliko watoto wote pale shuleni. Na kwa sababu hiyo hakuna mwalimu hata mmoja mwenye elimu ya kuweza kukufundisha wewe kwa akili ulizo nazo. Kwa hiyo wameamua kukurudisha nyumbani. Sisi wazazi ndo tuangalie tutafanya nini na wewe, kwa sababu kuanzia headmaster mpaka mwalimu wa mwisho hakuna mwenye knowledge ya kukufundisha wewe kwa akili nyingi ulizonazo. Sasa mama, mbona ulikuwa unalia kama ndo hivyo? Akasema kwa sababu sasa nalazimika mimi kama mama yako ninunue vitabu, nitafute nani consultation, nianze kukufundisha mwenyewe kwa sababu ya akili zako. Kwa hiyo mama akamjengea ule mtoto hali ya kujiamini kwamba ana akili, anaweza. Na mama akamwambia, wewe kwa sababu walimu wamesema una akili nyingi, utakuja kuwa mtu mkubwa sana kwenye dunia hii. Wewe utakuwa hata hao walimu utakuja kuomba msaada kwako kwa sababu ya akili ulizonazo na ambazo mimi nitaendelea kukufundisha, utakuwa mtu wa ajabu sana. Nachotaka uniahidi tu leo kitu kimoja, kwamba utaweka bidii isiyo ya kawaida kwenye shule yangu mimi ambayo mimi nitakayokufundisha, ili walimu wako waje kuprove kwamba walishindwa kukufundisha, mimi mama yako nina akili nyingi kuliko wao. Niahidi kama utafanya hivi. Kijana akasema, kuliko kumwangusha mama yangu, leo naamua. Leo naamua, nakata shauri kufa na kupona. Nataka nibadilike, nifanye mambo makubwa mpaka mama yangu achukue nafasi kubwa kuliko ile ya walimu. Akasoma sana. Yule kijana baadaye akasoma, akafanikiwa sana, akaanza kufaulu, akawa analetewa mitihani ya kitaifa, akafanya akafaulu, kaenda naendelea na masomo ya juu. Baadaye akaanza kazi, kazi nzuri kabisa, akaajiriwa na kampuni kubwa ya kimataifa. Alipokuwa ameanza tu kazi, kabla hajala mshahara wake wa kwanza, mama yake akafariki bila kula matunda. Lakini akawa na akili, kampuni ikampenda, yani akafanya mambo makubwa. Baada ya miaka kadhaa akawa mtu maarufu sana ulimwenguni kote. Siku moja akasema anataka kubomoa ile nyumba ya mama yake ajenge nyumba nyingine. Kwa hiyo akapekua pekua maboksi ya vitu vya muhimu, madocument kama yapo, akakutana na ile barua ya shule alikokuwa iliyomliza mama yake, ilikuwa imefichwa. Akasema hii barua si ndio ile ya miaka ile ilimlizaga mamangu, hebu nisome. Aliposoma ile barua, ile barua ilikuwa inasema hivi: mama, tumemrudisha mwanao kwa sababu tumejaribu kila njia kwa taaluma zetu za ualimu kumfundisha mwanao, hana akili. Tumeshindwa. Tumemvumilia, hakuna mwalimu hata mmoja ambaye yuko tayari Kumfundisha mwanao ni zube. Ndio barua iliyomliza mama. Kama mwanangu ni zube, nitampelekea nani? Nitamfundisha mwenyewe. Huyo kijana anaitwa Thomas Edison. Kuna mtu amewahi kumsikia huyo mtu anaitwa Thomas Edison? Umewahi kumsikia? Thomas Edison ni nani? Ni nani? Mwanasayansi amefanyaje? Thomas Edison ndiyo mwanasayansi wa kwanza aliyegundua hizi taa, hii balbu inayowaka. Kama nyumbani kwenu kuna balbu inawaka, aliyegundua taa ya umeme hii anaitwa Thomas Edison Zube, alimaarufu kama Zube, aliyeshindwa na walimu wote kwa sababu hana akili. Watoto wote wana afadhali, lakini sio yeye. Leo hii dunia nzima, mpaka nyumbani kwenu mnatumia maono yake, mpaka wale walimu wanatumia maono yake. Mtoto aliyekuwa Zube. Nini kilibadilisha? Determination, kuamua. Akasema nataka kuhakikisha mama yangu anapata sifa kubwa kuliko wale. Kama wale walimu wanasema wana akili nyingi, hakuna mwalimu mimi na akili nyingi kuliko wale. Nataka sasa waone kwamba mama yangu ana akili nyingi kuliko wao, ameweza kunifundisha mpaka nifaulu. Akaweka determination. Hakujua kwamba yeye alikuwa ni Zube. Leo hii tunatumia taa zake. Thomas Edison alifanya maamuzi. Wewe cha kwanza katika yote, fanya maamuzi. Ukiamua inawezekana. Hata kama imekusumbua kwa muda mrefu, sema naamua. Na hapa nakupa njia za kutaka kusaidia kutekeleza hayo maamuzi. Omba, ya kwanza nimesema fanya maombi baada ya kufanya maamuzi. Jambo la pili, kuamua kwa dhati kujiweka katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba ibada, kinachowaponza vijana, amuhudhurii ibada, amuhudhurii mafundisho, ni wapenzi sana wa matamasha. Mnapenda sana matamasha, mikutano ya kuimbaimba, ya kucheza cheza, shangwe shangwe, shamla shamla, harusi ya mkosi. Lakini mambo ya Mungu hamuhudhurii. Kwa hiyo unaposhindwa kuhudhuria mambo ya Mungu, inafyonza nguvu zako za kiroho na kuongeza nguvu za adui ndani mwako. Ndio maana unasikia hamu sana ya tendo la ndoa kuliko hamu ya kuomba. Unasikia hamu sana ya tendo la ndoa kuliko hamu ya kwenda kwa kanisani, kwa sababu umejiweka mbali na Mungu. Kwa hiyo jiweke kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakusaidia kukupa nguvu za kushinda hamu, kushinda vishawishi na mambo kadha wa kadha. Na jambo la tatu, kuwa na msimamo na rafiki mwenye msimamo mzuri ambaye unaweza akakuwajibisha kwake kwa ushauri na matatizo yote ambayo yanakulemea. Uwe accountable. Lazima uwe na mtu ambaye utaweza kumshirikisha, bwana, mimi na tatizo hapa la kujichua. Sasa nataka wewe uwe kiranja wangu unifuatilie. Bana, leo wiki hii vipi umejichua mara ngapi? Wiki hii bwana nilikuwa nimepanga nisijichue kabisa, lakini nililemewa juzi. Yaani juzi ilibidi tu. Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye ni accountable, ambaye atakuwajibisha, ambaye atakushauri, ambaye atakufuatilia na kadhalika. Na jambo la tatu, la nne, kujijengea mazingira ya kujishughulisha katika kazi mbalimbali. Kinachowafanya watu wengi sana wanashindwa kutoka kwenye kujichua, idleness. Hawana shughuli. Mtu mwenye tatizo la kujichua hatakiwi kukaa peke yake bila kazi. Moja ya kitu kitakachokusaidia upambane na hali ya kujichua mpaka baadaye utajizoea kawaida, jikipu bize katika siku nzima, toka jasho, fanya kazi. Kama pale nyumbani kuna una shughuli, safisha deki, piga deki, peleka huku, sukuma vitanda, paki makochi, weka nini, tandika vitanda, jipigishe makazi. Kama kuna michongoma, kata michongoma, fyeka, fanya nini. Yaani ikifika jioni uwe hoi. Isifike jioni una nguvu, jioni uwe hoi. Ukifanya hivyo kwa mwezi mmoja itashusha. Kwenye psychology wanasema hivi, jambo lolote ukitaka liwe sehemu ya maisha yako lifanye kwa siku 30. It will be part of your life. Kama unataka uwe unaamka kila siku saa 11, kila siku saa 11 asubuhi set kengele.
Itakuamsha. Na siku ya pili, baada ya siku 30 hautaamshwa na kengele tena. Hata usiposeti kengele, ikifika tu 11 kasoro 10 macho ushaamka. Ikifika 10:30 ushaamka bila kengele, kwa sababu system ina adjust, inafuata hiyo system. Kwa hiyo ukijilazimisha ukawa umechoka, ukifika usiku umechoka, utaenda kulala. Na kesho tena umechoka utalala. Baada ya siku 30 ile hamu iliyokuwa inakudrive haitakuwepo. Kwa hiyo fanya kazi, usikae idle muda mrefu. Ukikaa tu bila kufanya kazi zozote, kujishughulisha, kwa sababu kuna house girl, kwa sababu kuna house boy, kwa sababu kuna wafanyakazi, kujichua hautaacha. Na jambo la nne, la ngapi? La tano, jiepushe kukaa mahali peke yako, jichanganye na wenzako. Mwenye tatizo la kujichua hatakiwi kujifungia chumbani peke yake, hatakiwi usijiruhusu kukaa peke yako mahali kwa muda mrefu. Most of the time jichanganye. Kisikia kuna chama cha vijana, nenda, wanaenda kushuhudia, nenda, wanaenda sijui kusoma, nenda, wanaenda sijui kufanya nini, nenda. Most of the time jichanganye, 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 usikae peke yako kwa muda mrefu. Alafu namba 6, jiepushe na vitu vinavyoweza kukusisimua mwili. Cha kwanza, magazeti yenye picha za kimapenzi, achana nayo. Usipende kusoma magazeti yenye mapenzi. Vitabu vinavyozungumzia mambo ya mapenzi, achana navyo. Kuangalia picha za watu walio uchi, picha za ngono, achana nazo. Jiepushe na mazungumzo yanayohusiana na mambo ya mapenzi. Unaweza kwenda kwenye kikundi, marafiki zako wakaanza kuongelea mambo ya mapenzi, wewe toka hapo. Usipende kukaa na kuchangia. Hata wakati mwingine sasa mimi sichangii, mimi nawasikiliza tu hao walivyopotea, basi. Usiwasikilize, ondoka. Na jambo lingine tunasema jiepushe kuangalia watu waliovaa mavazi yanayoonyesha sehemu zao za ndani. Wako watu akipita msichana na vinguo, unaenda naye unamsindikiza, unamsindikiza, unamsindikiza mpaka unataka kuanguka. Jiepushe. Na pia kujiepusha kuangalia watu waliovaa mavazi hayo, lakini pia kuchagua marafiki wazuri. Marafiki wazuri watakao kujenga, sio marafiki watakao kubomoa, sio marafiki watakao kuharibu, marafiki watakao kujenga. Jiepushe mwenyewe, jifundishe mwenyewe kujidhibiti mwili wako, usiingiliane na usiingiliwe na mambo kama hayo. Kuna baadhi ya vitu vya msingi vya kujiepusha. Kwa wavulana, usivae taulo muda mrefu. Kama unavaa taulo ni wakati wa kwenda kuoga tu, yaani unaoga na ukimaliza kuoga unavua taulo. Kwa sababu moja ya kitu kinachochochea, moja ya waya unaochochea kuamsha hiyo hali ya viungo vyako kusisimka na kutaka kujiua, sio kujiua, kujichua, ni taulo. Ukishavaa taulo, tayari lile taulo linaanza kukusugua kidogo kidogo, na ule msuguano wa taulo unaamsha kile kiungo. Kwa hiyo tunasema usipende kushinda na taulo. Na mwingine amerudi kazini, ametoka wapi, anavaa taulo, mara ameenda huku, mara taulo ikiwezekana usiivae, ibeke kifuani, begani hapa, nenda kaoge, maliza, jifute, itundike, iende kaianike, usiifunge. Hiyo ni mbinu nakupa, itakusaidia kupunguza. Lakini pia jiepushe kwa kujiangalia sehemu zako za siri. Usijiangalie. Wako watu akishakaa yuko peke yake chumbani, hakuna mtu anayemuona, anajiangalia pale. Ukiweka jicho pale, baada ya dakika 2 utaona panaanza kupumua. Kapumzi kanaanza kutokea. Kamoyo kanadunda, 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 mara maswali yanaanza kuulizwa. Kwa hiyo usijiangalie. Na pia usijiangalie kwenye kioo ukiwa uchi. Wako watu anaenda anakaa mbele za kioo huku anapita yuko uchi, anajiangalia alivyo, anajiangalia pale kwenye kioo. Ukijiangalia pale, kama nilivyosema, psychologically itaanza kukusisimua. Utaanza kuamka, utajikuta umerudi kule kule. Kwa hiyo usijiangalie. Na pia usipende kuvaa bukta bila nguo ya ndani. Ukivaa bukta Hakikisha umevaa na nguo ya ndani. Usivae bukta bila nguo ya ndani, kwa sababu ukivaa bukta peke yake, bukta nayo itakuwa inakusugua, haitakubana, haitakutaiti. Kile kiungo kitakuwa hakina mwelekeo, mara kinasukumwa huku, mara kinasukumwa huku, na kwa sababu hiyo kinaguswaguswa kwenye yale maeneo nyeti chini ya kichwa pale, ndio maeneo hatari sana yale. Yakisuguliwa kidogo tu hivi tayari anashtuka. Kwa hiyo pale kwenye chini ya kichwa palindwe, kama una kanguo kandani kazuri kataiti, kabane kabisa, kibanwe kabisa hivi. Hata ukiyumbayumba hivi kitu kimebanwa. Lakini ukivaa bukta ukiyumbayumba kidogo tu na kenyewe kana yumba yumba, na yale maeneo yakiguswa tu yanainuka kwa haraka. Ukifanya hivyo pamoja na vingine vingine ambavyo nimekufundisha, utaweza kusaidika kwa sehemu fulani kujiepusha na mambo haya. Jina la Bwana libarikiwe. Kujichua kunasababisha mtu kujihisi hukumu wakati wote. Masturbation will bring the feelings of guilty every time. Waulize watu wanaojichua. Wakati unataka kujichua unakuwa unasikia shauku ya kufanya hivyo. Nataka nikwambie, ukimaliza tu unaanza kusikia guilt, unaanza kusikia hatia, unaanza kusikia hukumu, unajichukia, unaichukia ile hali. Hivi kwa nini mimi nilifanya? Lakini wako vijana walikuwa wananiambia wanajichua zaidi ya mara 10 kwa siku. Yaani anapoamka asubuhi anajichua, akienda shuleni breki anajichua, mchana anajichua, akirudi kulala anajichua, akienda kuoga anajichua. Kujichua mara kwa mara, unakuwa mtumwa. Wanaume wengi sana wanatumia mikono mikavu kujichua. Jambo hili linafanya kuharibu mishipa ya fahamu inayounganisha sehemu zao za siri na mfumo wa ubongo. Determination, kwamba hii kazi, kumbe hii kitu ina madhara bwana. Kuanzia leo naamua kubadilika. Ukaamua kutoka ndani ya moyo wako, I'm deciding to change. Inawezekana utabadilika. Kwa hiyo unaanza na maamuzi binafsi kutoka ndani kwamba I want to change, nataka kubadilika. Ukiweka azima ya kubadilika itawezekana. Alafu sasa ndo inafuata ikisukumwa na maombi. Thomas Edison ndiyo mwanasayansi wa kwanza aliyegundua hizi taa, hii balbu inayowaka. Kama nyumbani kwenu kuna balbu inawaka, aliyegundua taa ya umeme hii anaitwa Thomas Edison Zube, alimaarufu kama Zube, aliyeshindwa na walimu wote kwa sababu hana akili. Watoto wote wana afadhali, lakini sio yeye. Leo hii dunia nzima, mpaka nyumbani kwenu mnatumia maono yake, mpaka wale walimu wanatumia maono yake. Mtoto aliyekuwa Zube. Nini kilibadilisha? Determination, kuamua. Akasema nataka kuhakikisha mama yangu anapata sifa kubwa kuliko wale. Kama wale walimu wanasema wana akili nyingi, hakuna mwalimu mimi na akili nyingi kuliko wale. Nataka sasa waone kwamba mama yangu ana akili nyingi kuliko wao, ameweza kunifundisha mpaka nifaulu. Akaweka determination. Hakujua kwamba yeye alikuwa ni Zube. Leo hii tunatumia taa zake. Thomas Edison alifanya maamuzi.